Hapa kwa ajili ya kujadili swala la msiba. Kakaangu tayari ameshafariki na ameacha mtoto mmoja na maduka mawili na nyumba moja. Ameacha ujumbe pia kama mali hizi atalisi mtoto wa marehemu, kwa kuwa mama yake pia alishafariki.
Lakini mama, huyu mtoto bado mdogo, alafu tukiangalia bado anasoma, hataweza kuzichunga mali alizoachiwa na wazazi wake.
Na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kujadili ni nani atakayeweza kukaa na mtoto mpaka pale atakapofikisha umri wa kuweza kuzisimamia mali za wazazi wake yeye mwenyewe.
Sawa, nimewaelewa yote mlioyazungumza, mko sahihi, lakini niwaulize, nyie mmependekeza nani aweze kumwangalia huyu mtoto?
Jamani, kama mnavyojua mimi nakaa chumba kimoja na huyu mtoto wangu mimi ni wa kike. Kwa hiyo siwezi kukaa naye huyo, mimi nitakaaje naye na huyo mtoto wa kiume na huyo mtoto wa kike, tutaishi vipi? Naona bora akaishi na mama yake mdogo.
Ningekaa naye mimi, lakini kulingana na mazingira yangu ya nyumbani, mimi ninakaa muda mrefu sipo nyumbani, kazi zangu zinakuwa za mizunguko mizunguko. Mimi naona ni heri angekaa na mjomba wake.
Jamani, mimi niko tayari kuhamia hata sasa hivi.
Mimi nadhani hili limeisha. Tunashukuru Mungu, alhamdulillah, kwa jambo letu limepita salama. Kila mtu aendelee na shughuli zake. Kikao tumekifunga.
Sawa, naomba nimuone kwanza huyo.
Sawa. Yuko ndani.
Ndugu wangu, karibu sana. Hapa ndo nyumbani, hapa ndo tunapokaa. Nafikiri unajua kabisa kama nilioa.
Asante, nimeshakaribia. Nilisikia tangu nilisikia natamani nimuone.
Usijali, shemeji yako anakuja muda sio mrefu kwa sababu ameelekea tu gengeni hapo. Unajua tena shemeji yangu sasa hivi tangu muda ule nilivyomuoa mpaka sasa hivi ashapata marafiki. Kwa hiyo kuna rafiki yake yupo gengeni pale kaenda kumsalimia.
Haya, maana mimi natamani nimuone wifi yangu. Nijue umejua kuchagua kaka yangu, hujajua kuchagua.
Wewe nawe sasa na nakujua, sio kaanza madudu yako ya kule nyumbani.
Mimi nimeacha mambo haya.
Sawa, leo mwenyewe. Oh, mke wangu huyo. Tuna mgeni leo. Karibu. Hapo mwenyewe unarizika. Na unapenda kutembea.
Karibu. Nani kukaribisha?
Wewe nawe hujapoa.
Asante.
Ah, mke wangu. Huyo ndo yule ndugu wangu nilokuambia yupo chuo. Na pia alishindwa kuhudhuria kwenye harusi yetu kwa sababu ya masomo yake. Hivyo amepata likizo, amekuja kama nilivyokuelezea juzi.
Karibu mume wangu. Asante mke wangu. Nisikie kama nipo nyumbani. Haya, ila umejua kuchagua kweli. Nimeamini.
Mdogo wangu huyo mzee bwana.
Mimi nilijua kama ni kutoka kijijini. Madawa.
Yaani wewe naye.
Basi Basi.
Kwa ungemfanyaje?
Akaniambia msalimie, msalimie Zumbe.
Ah, ila yule naye.
Ila kaka nakupenda kaka mpaka kesho.
Kumbuka sasa hivi na chombo kipya. Kitu hiki adimu hakipatikani hapa Tanzania. Wewe hii ngozi unaionaje? Mke wangu nampenda kinoma. Madawa zilipendwa yule. Sasa hivi na kitu adimu huwezi kukipata Tanzania. Hiki mpaka nje ya nchi.
Kwa mwenyewe kina hata hivyo ulimpenda jamani.
Kitu special.
Huyo
Nilimpenda kipindi kile nilikuwa sijiwezi, sijijui. Sasa hivi umeona.
Unajua sasa hivi kisa una jumba lako kubwa hili ndio maana unasema hivi.
Ndio hivyo nimejipata sasa, lazima nionyeshe. Au mke wangu unasemaje?
Subiri, utaenda subiri. Ukienda kijijini unamkumbuka mtoto wa watu. Nikirudi mimi namwambia.
Wewe utaanza kunichanganya. Hebu nyanyuka uondoke. Ushaanza kunichanganya hapo. Naomba unyanyuke uondoke. Naomba uondoke. Mbavu.
Ila ndio hivyo.
Tembea bwana. Wewe ukatulie chumbani kwako huko. Bwana. Mke wangu. Huu ni mdogo wangu, nishamzoea kwa wala usijali. Basi sawa. Mimi natoka. Basi tutaonana baadaye.
Okay, bye.
Bye. Asante.
We mbona umekaa kaa hapo? Hizo vyombo aoshe nani? Hebu amka osha vyombo hizo. Mjomba unakuwa unakaa utatumiaje baadaye hizi vyombo vichafu kupika kula? Hebu osha hizo vyombo bana. Ah. Sasa mimi naenda hivi. Nikija nikute vyombo vimeng'aa. Maana wewe unaambiwa kila kitu masaa 100. Changamka mjomba, sawa? Nakuja sasa hivi naenda kutafuta mboga. Sasa nikute hujaziosha.
Mtoto mara anaanza kuchota maji. Wewe si mdogo, unaweza kaingia kisimani, hii si hatari jamani? Aje mpaka wewe unakuja kuchota maji hapa. Doto.
Na
Mjomba yuko wapi?
ameondoka.
Kwani amekuacha kazi ya kuja kuchota maji hapa?
Chote maji tunyosha hadi vyombo.
Kwa hiyo maji unaenda kuosha vyombo.
Ndio.
Da. Inabidi nikae nizungumze naye. Hili sio jambo sahihi kwako wewe kwa muda huu. Sawa? Afanye haraka tuende nyumbani. Ngoja nikusaidie mwanangu. Kwa hiyo majombo yote ndio unaosha wewe mwanangu. Hapa kweli kazi hii. Hem, kaa kwanza. Mbona unalia?
Yaani shangazi, tangia mlivyonikabidhi kwa huyu mjomba, ananinyanyasa. Haya maisha sijui nitaacha lini.
Ifi. Ifi. Mume. Mariam. Amka, naomba tu ukanisaidia kuosha vyombo. Maanake kama unavyoona humu ndani kazi zipo nyingi. Samahani lakini naomba tu ukanisaidia kuosha vyombo.
Kwani mimi ndo nimeolewa humu ndani? Au mimi mfanya kazi humu ndani? Koma wewe.
Ifi. Kweli ndo unaniambia maneno kama hayo? Kukuambia tu twende ukanisaidia kuosha vyombo. Sawa. Mimi naondoka, ila subiri arudi kaka yako. Da. Toka aje mdogo wake humu ndani, maisha yangu hayana amani kabisa. Yaani mtu mjeuri, yaani mtoto mjeuri. Kila ninachomwambia hataki. Hata kazi pia hataki kunisaidia yoyote. Kusema ukweli, nimeshindwa, nimechoka kabisa na haya maisha. Isitoshe kaka yake nimemwambia, lakini sijui kadharau, hata simuelewi. Okay, sawa, nitajua cha kufanya.
Nataka chai. Njaa inaniuma.
Chai gani uliyopika?
Kwani humu ndani si mke umeolewa? Mwanamke aliolewa kazi yake nini? Kazi yake kumhudumia mume wake. Upo nashangaa kuja mimi asubuhi asubuhi eti njoo nisaidie kazi.
Hivi unajua sikupendi?
Nani anakupenda? Hata mimi mwenyewe vile vile sikupendi. Sijui kaka yako alipotea nini?
Yaani toka uje wewe humu ndani sina amani kabisa na nyumba yangu.
Hehe! Bado hujasema na mpaka useme, yani inafika hadi natoa talaka nikwambie.
Au kakako unataka kuishi naye wewe?
Koma! Tena koma kama ulivyokoma kwenye swala la mamako mzazi upo. Mimi ndo Mariam aka Mariam Kiwembe. Upo? Upo? Wewe sijui msungu wewe. Na kama umefundwa, umebambikiwa kabisa mtama mtoto wa kike, basi mtama wako umeoza. Na wabibi zako sijui nani zako ungekuwa wamekaa wamekufunda ukafundika mtoto wa kike mpaka sasa hivi kwa tayari ushapika chai mwanaume wako nikaa nimekunywa upo eh.
Mzima. Kuna dawa nataka uniletee. Nahitaji sumu.
Basi sawa, nitakuletea.
Okay, sawa.
Da, huyu mtu anaonekana ana hasira sana. Na kingine, nikimpelekea hiyo dawa wote tutaingia katika hatia, maana mimi ndo nampeleka dawa, kwa hiyo wote tutakuwa hatiani. Ila sijui, lakini na kingine sijui nataka muone mtu gani, ila itafahamika huko huko nikifika, maana hapa sielewi lolote. Haya, ngoja tuone mwisho wake itakuwaje.